Mpya. Tukisonga mbele ni kwamba waandishi wa shirika la habari la Standard Group katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa walikuwa mjini Eldoret kuuza toleo jipya la gazeti la The Standard, ambapo wakazi walikumbatia toleo hilo. Wakazi walichangamkia mbinu na namna uandishi wa gazeti hilo ambalo limeshikiwa kina tangu mwaka 1902. Elvis Kosgei na maoni ya wananchi kutoka Eldoret.
Tukiangalia kuna tofauti tofauti kidogo. Sasa leo nimeamua kununua gazeti nijue ya kwamba kuna nini hiyo tofauti yenyewe, na nimeona ya kwamba kuna tofauti kubwa sana. Kuna tofauti kubwa sana. Nimesoma soma ndani na nimepata ya kwamba pia ndazidi kuinunua bado.
It's quite encouraging. I'm a fan of the Standard, all the KTN products from the KTN Home News, from KTN, the channels, the programs they bring are so educative, and I'm so happy. I'm looking forward to seeing the Standard bringing more information, and actually that is it.
Nafurahi leo nimepata gazeti ya Standard vile niliona wakilaunch jana, so nimefurahi sana kwa sababu nimepata hii gazeti mpya yenye wame rebrand. So mimi ni napenda sana gazeti ya Standard kwa sababu wanasemanga ukweli, kwa sababu unapata wanasema bila kuweka ukora. So gazeti ya Standard huwa mimi napenda kwa sababu wanafuatiliaga kwa KTN News.
Jinyakulie hii kaseti. Actually iko na vitu mingi sana ndani. Kuna biashara, kuna hii siasa yenye si tumekuwa tukipenda sana, kuna ukulima na vitu mingi. So jinyakulie.
Na bunge la kaunti ya Busia limesifia huduma bora zinazotolewa na gazeti la The Standard.